Zaidi ya maboma 1500 katika kaunti ya Busia yametazamiwa kuunganishwa na umeme chini ya mpango wa stima mashinani, huku waziri wa kawi na maji katika serikali ya kaunti ya Busia, Mhandisi Andrew Meso, akisema kuwa tayari maboma 700 katika kaunti hiyo yamenufaika na mradi huo. Ni kauli ambayo iliibuka wakati wa hafla ya kuzindua mradi wa taa za barabarani katika eneo la Bugengi, wadi ya Bukhayo Magharibi, eneo bunge la Matayos, ambao utasambazwa kwenye barabara ya kilomita 3. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Meso alisema kuwa kupitia kwa mpango umeme mashinani unaofanikishwa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti na mamlaka ya kusambaza umeme mashinani REREC, wanasambaza stima ili kuboresha maisha ya wenyeji na kuimarisha hali ya usalama.
We have seen connection of about 700 households. Wale hawakuwa na stima kwa mwaka uliopita wamekonektiwa kwa huo mradi wa previous financial year. Na tena hii, because we are targeting mainly maximization, we are going to impact more than another 800 homes which have never seen power electricity before.
Even the national government, this money for electricity, as we speak, we have around 141 projects that will benefit around 10,000 people. It's going to run for the next 1.5 month, 1.5 years to be able to connect around 10,000 people from Busia County.
Security yetu hapa itaimarika. Tumekuwa na wizi mingi ya watu ya kuiba kuku, wanaiba vitu kadhalika. Kwa hivyo hii barabara itakuwa na mwangaza ya kutosha. Mnajua shule iko hapa, watoto wetu wala wanatakana wafike kwa shule mapema, watatoka waende kwa shule. Mambo ya biashara yetu itaimarika. Kwa hivyo tutakuwa na economy yetu ya biashara hapa ya inaeneza run mpaka usiku saa 8, saa 6, saa 5, na wala watu ambaye wanaishi pande hii sasa ni wakati ya kujenga maploti yetu, kwa sababu wala watu wanatafuta manyumba ya kuishi watafutiwa na usalama.
Na kaunti ya Busia imeanzisha mchakato wa kubuni miswada itakayosaidia kukabiliana na majanga. Waziri wa usimamizi wa majanga kaunti hiyo Pamela Awori amesema miswada hiyo itasaidia pakubwa katika kukabiliana na majanga kabla yatokee, kinyume na awali ambapo kumekuwa na hekaheka baada ya majanga kutokea.
The contents of this document are key is talking about the responsibilities and the roles of those involved in the disaster risk management committees, the declaration of disasters, what generally is contained in carrying out a response, recovery, and preparedness in the event of disasters within the county.
Our focus with the disaster bill and or disaster risk management mechanism is on mitigation and just preparedness before. We can't wait for the disaster to strike before we begin to take action. So the focus is what can we do before the disaster strikes in terms of mitigation and preparedness. Like Waziri pointed out, salient provisions in this proposed new law include the creation of a fund, a specific fund earmarked for disaster preparedness and mitigation. And the proposal that we have is that we should earmark at least 1% of our revenues.
Just bringing together all the stakeholders to affirm their commitment in ensuring that the preparedness and mitigation measures are put in place, even as the county government